Naitwa Hamisi Mguta kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Moja kati ya jambo kubwa ambalo limeanzishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa vyama vya siasa ni uundwaji wa kikosi kazi cha kukusanya maoni kutoka kwa wadau wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini, ambapo wadau mbalimbali wa vyama vya siasa na wadau wa demokrasia wamekuwa wana utaratibu wa kuwasilisha maoni yao mbalimbali. Kwa siku ya leo Mei 23 mwaka 2022, miongoni mwa chama ambacho kimejitokeza kuleta ama kuwasilisha maoni yao ni chama cha ACT Wazalendo.
Sisi chama cha ACT Wazalendo tumeitikia wito wa kikosi kazi cha Rais kuhusu demokrasia, na ilikuwa ni zamu yetu saa 3:30 tulitakiwa kufika hapa kutoa wasilisho letu kwa masuala kadha kadha ambayo tuliandikiwa tuainishe kwenye barua yetu. Chama cha ACT Wazalendo kilikaa na katika kamati kuu yake kikapitisha maoni yake, ambao maoni yote yameandikwa vizuri na kwa ufasaha na pia yamekabidhiwa kwenye kikosi kazi. Chama chetu kimewasilisha maoni yake na mimi makamu mwenyekiti bara nikifuatana na naibu katibu mkuu bara ndugu Jordan Bashange, nikifuatana pia na kaimu katibu mkuu Zanzibar ndugu Bimani na ndugu Pavu Abdalla ambaye ni katibu wetu wa haki za binadamu na makundi maalum. Wasilisho letu limepokewa vizuri na sisi ACT Wazalendo tumekuwa bayana ya nini ambacho tungependa kitokee. Kwanza, swala la katiba, sisi tumesema kwamba mjadala wa katiba ni kama haupo kwa sababu tulishaamua kuanzia mwaka 2011 kwamba tuwe na katiba mpya. Sisi tumeenda mbali na kutoa maelezo ni jinsi gani hiyo mchakato uendelee. Ni swala moja kusema unataka katiba mpya, lakini ni swala lingine kuonesha njia. Kwa sisi tumesema kwamba tuanze na marekebisho na maboresho, ikiwemo maboresho ya tume, tuwe na tume huru ya katiba na tumeelezea ipatikane vipi, lakini tumekwenda mbele na kuelezea pia tunataka hiyo maboresho yao yaende sambamba na mchakato wa kupata katiba mpya, na tumeainisha upelekwe vipi. Tumeelezea jinsi ambavyo tunataka kuwe na maridhiano ya kitaifa ili yale mambo ambayo yalitukwamisha kwenye ule mchakato uliopita yasiwepo tena. Tumependekeza pia kuwa na committee of experts, wataalamu waliobobea ambao wataweza kuchukua ile rasimu ya Warioba na kuangalia mambo mengine yaliyokuwa na mkwamo na kuiboresha, na hatimaye sasa tuende kwenye kupigia kura hiyo, kura ya maoni hiyo ambayo ni katiba mpya. Swala lingine ambalo tulitakiwa tuliongelee ni swala kuhusu sheria mbalimbali. Tumeelezea jinsi ambavyo tunataka sheria za uchaguzi ziboreshwe, sheria ya uchaguzi ya Jamhuri, sheria ya uchaguzi ya Zanzibar, yale mambo ambayo yamekuwa ni kero za kila siku kwenye chaguzi zetu tumeyaainisha na kutaka yaboreshwe na yawe bora zaidi ili tupate uchaguzi ambao unaakisi matakwa ya wananchi. Tumeenda mbali na kueleza mambo ya usawa wa kijinsia, hasa jinsi ya kupata wanawake kwenye vyama vya siasa na kwenye chaguzi. Sisi tumependekeza uwepo mfumo wa proportional representation ambacho chama ndicho kitakuwa kinapigiwa kura baada ya kupigia kura mtu, na hatimaye vyama vitatoa mapendekezo ya majina ni nani wawe wabunge, na itakapotoa mapendekezo yake itatoa majina yakiwa mwanamke, mwanamme, na tutakubaliana pia jinsi ya kuweka kwenye hiyo listi watu wenye ulemavu. Kwa pale vyama inapotangaza majina ya wabunge, unakuwa tayari umeshapata uwakilishi wa sawa kwa sawa kwa wanawake na wanaume, na hapo hapo kutilia maanani uwepo wa makundi maalum. Swala lingine ambalo tumeliongelea ni kuhusu masuala ya siasa na mawasiliano ya umma. Tumeona jinsi ambavyo vyombo vyetu vya habari vimekuwa vikikosa uhuru wa kutoa taarifa za kisiasa, maoni mbadala ambayo yamekuwa yakitolewa na vyama mbalimbali. Kwa hiyo sisi tumependekeza kwamba sheria ya habari iboreshwe, vyama vya siasa vinapofanya kazi zake kukosoa serikali, kushauri serikali, kutoa matamko mbalimbali, wanahabari wawe huru kuripoti na kutoa ile nafasi ya vyama kusikika kwa wananchi na kuendelea kufanya kazi zao za kutafuta wapiga kura na kutangaza sera zao. Swala lingine ni kuhusu mikutano ya hadhara. Sisi tumesema mikutano ya hadhara ni haki ya chama cha siasa. Kwa hiyo tunataka sheria ile iboreshwe ili kuondoa mtanziko. Tayari sheria ya vyama vya siasa inaipa haki Chama cha siasa kufanya mikutano ya hadhara ili iweze kutangaza sera zake, kujipatia wanachama na kupata uungwaji mkono kwenye kupiga kura. Kwa hiyo sisi tumetaka mambo hayo yawe clear, kusiwe na vipangamizi vyovyote pale chama inapotaka kufanya kazi yake ya msingi ya kutafuta ushawishi kwa wananchi. Kama unavyofahamu, tumekuwa mstari wa mbele kutafuta namna gani bora kama taifa tutatoka kwenye mtanziko huu wa kisiasa, na kama ulivyotuona tulishiriki kikao cha msajili wa vyama ambao ndio matokeo ya hichi kikosi kazi. Tulishiriki kikao cha TCD kwa ajili ya kuendelea kuboresha, na tumeshiriki kikamilifu kwenye kikosi kazi. Ni jukumu letu sisi kama ACT-Wazalendo tunaona kuonesha njia na kuonesha kwamba sisi ni chama ambacho kinashiriki kutoa masuluhisho ya kitaifa. Kwa hiyo tumekuja kwenye kikosi kazi, kama unaona jopo hili kubwa, maoni yetu tumeyaweka vizuri kabisa na kuhakikisha kwamba tunakiunga mkono kikosi kazi na kuyapa mawazo bora kwa mustakabali mkubwa wa demokrasia na kujenga taifa bora na lenye ustaarabu wa kisiasa.
Yapi madhara ya vyama vya siasa kujitenga katika michakato hii ambayo nyinyi mnashiriki?
Kujitenga ni kujiua. Hii dunia inahitaji kufanya kazi pamoja. Siasa, tunasema siasa ni maendeleo. Siasa ni sehemu yetu ya kila siku. Kwa hiyo sisi jukumu letu kama chama cha siasa ni kuwepo kwenye michakato yote inayoboresha siasa za nchi zetu. Kwa hiyo ni vizuri vyama vya siasa tukashiriki, tukaunga mkono, tukatoa maoni na tukawa sehemu ya suluhisho chanya kwa ajili ya demokrasia ya nchi yetu.
Kwa hivyo sisi kikosi kazi tumepokea maoni ya chama cha ACT-Wazalendo na tuko tayari kuyafanyia kazi. Kwa hivyo kwanza tunashukuru chama cha ACT-Wazalendo kwa kuja na kutoa maoni yao katika kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo kikosi kazi tumeyapokea maoni yao na tutafanyia kazi. Tunawashukuru sana, na pia tunashukuru sana vyombo vya habari kwa kutoa taarifa hizi kwa wananchi na kwa kuelimisha umma. Hongereni kwa kazi nzuri na kwa uzalendo wenu. Mwenyezi Mungu awabariki. Nashukuru sana.